Haya, we want to fix this. Hizi pesa zinanunuliwa watu kila siku, wanapelekwa sijui wapi State House, wapi Sagana kupewa pesa. Hii pesa yote tuiweke kwa Ministry of Education, tulipie watoto wetu shule ili capitation iingie mapema, watoto wapate huko shule ikifunguliwa, pesa iko kwa shule, pesa iko.
Na umesema pesa iko.
I mean, sasa wewe jiulize, hii ya kulipa watu inatoka wapi?
Okay. Mheshimiwa, wazazi especially hawa grade 10 wanalia wanaongezewa pesa, lakini hizi ni pesa fiche, zinafichwa, development fees. Wakati wako hii shida haikuwa, uliwezaje kudhibiti hili jambo?
Kwa sababu number one, na unajua Gatonye, wakati huo watu walikuwa wananiuliza mbona ninaenda shule, na nilikuwa naambia watu huwezi kufanya kazi mahali wewe huelewi. Na mimi ninaelewa kazi yangu, ninaenda kwa shule, ninakaa na wazazi pale, ninaenda hata kwa ofisi ya bursar, namwambia anipee receipt book ile imebaki, ulilipisha. Education Act, sheria ya ile ndio anasimamia shule, anahitaji kujua. Yanasikitisha, na unikubalie niongee haya kwa ubana kidogo. Unawezaje kuwa uko na mke ako na mimba, unajua majaliwa ya Mwenyezi Mungu, miezi 9 kutoka sasa tutabarikiwa, kutakuwa na mtoto. Wewe unakaa tu ukiregarega huko, unangoja miezi 8 na nusu ndio unaanza kukimbia kuuliza watu, by the way, watu wakizaa wanaendanga wapi, and so on. Hivyo ndivyo serikali yetu inafanya saa hii. Mimi nashangaa ni kazi gani inafanyika katika wizara ya elimu mpaka ufike wakati huu wazazi wanateseka namna hii. Watu tuko wapi wakati huo? Wale tumepewa majukumu ya kufanya hii kazi tuko wapi? Na tena unajua hii si eti ni kitu ngumu kufanya. Sisi wakati tulikuwa kwa wizara hiyo ndio kazi yangu. By January kama mtihani unaenda kufanywa mwezi wa Oktoba, tukifika February mimi nauliza ni watoto wangapi watafanya mtihani mwaka huu. Kwa hiyo grade 9 ni watoto wangapi? Ninajua naweza kukuambia ni watoto wangapi. Nafasi zile tuko za grade 10 ni ngapi? Tunahitaji kufanya nini kuhakikisha kwamba grade 10 ikifika tuko na vifaa vyote tunahitajika kuwa nazo, na hawa tunawaplace namna gani? By the time tukifika mwezi wa 7, saa ile budget imesomwa na imepangwa, mimi nimeanza kupanga pesa zangu na mambo yangu, kwa sababu wale wazazi wako pale nje, walimu na watoto wanategemea sisi kama viongozi wa sekta ya elimu kufanya haya maneno. Kwa hivyo ni kujibu directly, ni kujipanga, ni kuwa na information ya kutosha, ni kushughulikia kazi yako, kuamuka asubuhi ushughulikie ile kazi umepewa ufanye. Na ukifanya hiyo kazi kwa uaminifu na uadilifu, hakutakuwa na shida yoyote. Hii ni kazi rahisi, mimi ni kazi rahisi mpaka ninashangaa saa ingine. Na ndio nasema Wakenya, nipee hii kazi muone. Au hakuna siku mtaamuka hata siku moja, hakuna siku mtaamuka kuuliza eti watoto wamepelekwa wapi. Saa hii sasa ndio watu tunakimbia hapa na up and down kuuliza vitabu ya grade 10. Tulikuwa wapi miaka iliyopita?
Una maoni yapi kuhusu huu mjadala wa wanafunzi wasipelekwe shule mbali na kwao, especially?
Lakini kama day school unajua, kama day school unajua hii ni mambo ya common sense. Kama day school unajua ni watoto wanaenda shule asubuhi na wanarudi. Na tulikuwa tumeanza mpango wa kuhakikisha kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wetu wanaenda kwa day school, kwa sababu boarding school ni nzuri ndio, lakini zingine zina changamoto nyingi. Na ndiposa tu wakati wa 100% transition, Mheshimiwa Rais Kenyatta alizingatia eti tuweke pesa nyingi kusupport infrastructure development, tuwe na classrooms. Tukishirikiana na wajumbe wa bunge, kusema ukweli, wajumbe wengi wa bunge kupitia kwa CDF wamefanya kazi nzuri sana ya kujenga madarasa katika secondary school za nyumbani. Kwa hivyo tukishirikiana sisi wote tuwe na madarasa ya kutosha, tuwe na vifaa vya kutosha and so on. Mimi kwa maoni yangu tunahitaji kuongeza nafasi za shule, nafasi za vifaa vya shule na njia ya kufundisha na kuelimisha watoto wetu. Mahali hatujafanya tuendelee kufanya, sababu unajua mimi sijui nchi dunia hii, kama wewe unajua Gatonye unaweza kuniambia.
Mimi sijui nchi dunia hii ambayo imemaliza kujenga shule, imemaliza kujenga kila kitu. Ukienda hata nchi kubwa, hata uende Marekani, uende Uingereza, bado hata saa hii watu wanazidi kupanua vifaa vya elimu, kwa sababu elimu inapanuka, tunaendelea kuzaa, idadi ya watu wetu inaendelea kuongezeka, na kuna watu kutoka nchi zingine ambao wana nia ya kuja kujifunza ama kufanya masomo yao hapa. Kwa hivyo tuzingatie kwamba tukae tukiendelea mbele kufanya haya, kwa sababu nikupee mfano moja. Wakati nilikuwa katika wizara ya elimu, ile shule ya wasichana ya Mama Ngina ya Mombasa town, siku moja nimeenda pale nikapata wazazi karibu 200 huko nje, literally wanalia machozi hapo, kila mtu anataka kuingiza mtoto hapo na nafasi ni kidogo, na hiyo shule imekuwa hapo day school tangu the 60s and so on.
Yes.
Sasa tulikaa na Mheshimiwa Rais tukasema hatuwezi kuendelea namna hii, twende pale tutafute shamba pale Shanzu, tukate shamba kidogo kutoka Shimo la Tewa Boys High School na Prison Service, hizi zote ni mashirika ya umma, tupate nafasi ya kutosha, tujenge shule kubwa kiwango ya Alliance Girls, tuweke watoto.
Okay.
Sasa hiyo shule iko na wanafunzi zaidi ya 1000 na tunaweza kuendelea namna hii, twende Garissa tufanye hivyo, twende Mandera tufanye hivyo, twende Wajir tufanye hivyo, twende Kwale, sababu in fact kutoka Mombasa tulikuwa tunaelekea Kwale, tulikuwa hata tumetenga ardhi Kwale.
Okay.
Waziri wa ardhi Mheshimiwa Farida Karoney tulikuwa tunaongea na yeye, tumetenga ardhi Kwale 100 acres ya kujenga tena shule nyingine kubwa pale kama Alliance High School ya kuchukua watoto 1500 na zaidi. Tuendelee namna hiyo kupanua maendeleo ya nchi, ni kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele kila wakati, tunasonga mbele kila wakati, tusipoteze wakati kusumbuana saa hii, bora tu tufanye the right thing saa hii.
Okay. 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 Mheshimiwa, maafisa wa serikali kwa sasa wanasema wanatumia jina Bungled, mlifanya makosa kubwa wakati wa implementation. Uliacha hata CBC, siku hizi inaitwa CBE, ati kwamba maybe we were not ready as a country.
No, unajua Waswahili walisema zamani, wajembe si mkulima. Unajua kama kazi inakushinda, kisingizio ni unaweza kutafuta kisingizio 1000. Tulikuwa na mpango kabambe wa kuimplement CBC. Unajua, na wakati mwingine nitalizungumzia hili kwa urefu sana. Mimi makosa niliona ya kwanza ni wakati wenzetu hawa waliingia kwa serikali, kabla ya hata kuelewa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea, wakaanza na kamati.
Yes.
Unawezaje kusahihisha kitu ambayo huelewi wewe mwenyewe? Wakaanza hii tunataka kusahihisha hii maneno, then wakaanza chaos siku hiyo, na wamekuja na hiyo kasumba kusema makosa ilifanyika, na makosa yao wenyewe hawajui ni makosa gani ilifanyika. Unawezaje kurekebisha makosa ambao wewe hujui ni makosa gani?
Okay.
Shida ilianzia hapo. Na tena tukubaliane hivi Gatonye, hii si eti ni jambo ngumu sana kufanya na mambo ni tuseme tu ukweli, na kila wakati vile nasema tuambiane tu ukweli. Hawa ndugu zetu na dada kwa serikali, wao badala ya kukaa chini wazungumze na watu waelewe, wapange maneno, siasa na survival ndio inachukua muda mwingi wao kuliko kufanya kazi. Kwa sababu hata wakati mwingine nimekuwa kwa mkutano Kiambu, nilisema mbona serikali haiiti mkutano na washikadau wote, uite viongozi wa walimu, uite unions, viongozi wa wazazi, viongozi wa dini, kwa sababu dini imewekeza sana kwa elimu, na wasomi ambao wanaelewa haya maneno. Tuwe na mjadala wa kureview hii maneno.
Okay.
Kama mimi ningekuwa rais wa nchi hii, kwa sababu this is a new curriculum, ningekuwa kila mwaka ninakuwa na brief report na review kila mwaka, tunaendelea namna gani, tuko na shida mahali, namwambia waziri, nataka uangazie hii, ukae hapa kama rubani wa ndege anakaa kwa cockpit, kwa sababu wewe ndio unatubeba, unabeba watoto wetu wote, wewe ndio rubani. Kila mwaka ukifika, utafute wiki moja ukae chini na washikadau wote, muelewane shida iko wapi, na tuanze Kuanticipate mbele, tukifika pale huenda kutakuwa na shida fulani, tuone kama serikali vile tunaweza kujitayarisha, tuwe tayari sasa kushughulikia hilo jambo kabla halijafanya.
Unafikiria ilikuwa makosa kufutilia mtambo wa NEMIS? Uliacha NEMIS, sasa kuna
Hiyo ndio makosa kubwa zaidi wamefanya, kwa sababu NEMIS tulianza na National Education Information Management System. Ni mradi tumefanya na World Bank, umechukua pesa mingi sana. Unaona hii shida, unaona saa hii ya placement ya watoto imetokana na hiyo shida. Na tuseme tu ukweli, it's not right to pass judgment, lakini we are not fools. You can see clearly the doing away with NEMIS haikuwa kitu eti NEMIS imeshindwa kufanya kazi. Ni corruption tu, kujaribu kutafuta system ingine ya kufanya tender ili watu wapate pesa. Kwa sababu if NEMIS had a problem hiyo ya tender, mbona hatukusema tukae chini tujue how do you even do away with a program you have not reviewed? Ujaangalia useme makosa ilikuwa wapi. Na wakati tulianza NEMIS, Wakenya waelewe mpango wa NEMIS tulifanya kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye anaingia shule anapewa UPI namba kama ID card ya mwanafunzi, na unatumia hiyo namba tangu uingie standard 1 mpaka PhD, ndio unatumia. Tukifanya transfers ya shule, ya pesa ya shule, kama tunatuma pesa kwa primary school, tunatuma tukitumia namba zile tuko nazo za wanafunzi. Secondary school the same. Tukienda placement ya TVET na placement ya university na placement ya KUCCPS, wote hiyo ndizo namba tunatumia all the way, kwa sababu hiyo inapunguza kufanya makosa. Sasa wakati na